Karibu tena katika kipindi cha 11. Tunaangalia sura ya Ad-Dhuha ambayo unaipata katika Qurani yako ni sura 93. Na sura hii sitaangalia mpangilio sana, lakini inahusu maongezi kati ya Jibril au Gabrieli na Muhammad. Na ni kama ile Gabrieli anamkumbusha jinsi alivyosaidiwa katika maisha yake, na anamwahidi kwamba siku za mbele zitakuwa ni afadhali kuliko siku zilizopita. Labda tuisome kabisa hiyo sura. Na hapa kwa mchana na kwa usiku unapotanda, Mola wako mlezi hakukuacha wala hakukasirika nawe. Na bila shaka wakati ujao utakuwa bora kwako kuliko uliotangulia, na Mola wako mlezi atakupa mpaka uridhike. Kwani hakukukuta yatima akakupa makazi, na akakukuta umepotea akakuongoa, akakukuta muhitaji akakutosheleza. Basi yatima usimwonee, na anayeomba au kuuliza usimkaripie, na neema za Mola wako mlezi zisimilie. Okay, kwa hiyo tunaona kwamba Jibril au Allah anamhakikishia Muhammad kwamba amekuwa naye na atakuwa naye, na anampa mashauri pia kutokana na jinsi alivyokuwa katika maisha yake yeye mwenyewe. Kitu ambayo kinavutia na sura hii ni context yake au historia yake, ilikuja kujaje mpaka ikawa ilitokea katika hali gani. Na hapo tunapata kama story chache. Kwanza tunajua kwamba kulitokea kama siku 15 bila kupata mafunuo yoyote. Na kuna mwanamke mmoja wa kutoka jamii ya Wakoreshi akapita akasema, vipi huyu jini wako amekuacha? Na hapo hapo na Muhammad akapata mafunuo. Hii imeandikwa na mwandishi Mansur. Tukienda kwa Bukhari tunasoma hivi: Khadija mke wake alimwambia, vipi huyu bwana wako amekuacha? Hapo ufunuo ukaja. Na hata katika ufunuo inathibitisha kwamba huyu bwana wake hajamwacha. Halafu kuna maelezo mengine tena ya tatu ambayo mimi binafsi ninapoisoma ninaona ni kama hii itakuwa ni kitu ambayo si kweli, lakini ngoja niisome uone. Ni kwamba kuna mbwa aliingia ndani ya nyumba ya Muhammad na akajificha chini ya kitanda, na kwa bahati mbaya akafa chini ya kitanda. Na baada ya muda wakafanya usafi na wakaugundua huyu mbwa na wakamtupa, na walipomtupa ndio mafunuo yakaanza tena. Cha kwanza kabisa ni kidogo inashangaza kuona masimulizi matatu juu ya namna ya mafunuo hayo kuja. Hiyo ni ajabu kidogo. Wawili wanaohusika, yule ambaye alifanya usafi katika nyumba na pia mke wake na Muhammad, Khadija, bila shaka wangejua kama kuna mbwa alikuwa amekufa ndani ya nyumba na hayo mambo yote. Kwa hiyo ingekuwepo katika at least yale masimulizi au ile swali ambayo anauliza Khadija, at least pale ingekuwepo kitu fulani ambayo inaelezea hiyo. Halafu wewe fikiria, siku 10 na mnyama amekufa ndani ya nyumba yako na hauna habari kweli? Jamani, tunaongea juu ya jangwani, kuna joto, vitu vinaoza, vinanuka ndugu yangu. Kwa hiyo hiyo inasema kwamba hiyo story ya tatu inachekesha, tuseme inachekesha, lakini haina, sioni kwamba ina umuhimu au ukweli wowote, ni kama mtu ametunga tu. Ile ya kwanza na ya pili kidogo, kwanza zinaelekea kulingana kidogo. Mmoja anamuita jini, mwingine anamuita bwana wako. Lakini zote ni kama zinaendana, kama ni Khadija au kama ni huyu mwanamke mwingine, lakini kuna mtu anamuuliza, na ni kidogo sijui tuseme inakuwaje, lakini unaanza kujiuliza hivi inakuwaje mpaka mtu anamuuliza na hapo hapo ndo anapata mafunuo. Tunaona tunaposoma Quran na tunaposoma hadithi kwamba wakati watu walikuwa wanamchallenge kwa namna fulani au walikuwa wanamuuliza kitu fulani ambayo ilimsumbua, mara nyingi hapo hapo akapata mafunuo ambayo ilikuwa inasupport mawazo yake. Kwa hiyo ni kama vile ni mtindo ambayo tunakuta kwa Muhammad, kama ni Mungu, kama ni jini au kama ni nini ambayo inamfunulia, hayo hatujui. Tunajua kwamba kuna wakati alikosea, shetani alimdanganya na akaanza kutabiri maneno ya shetani. Kwa hiyo hatujui ni wapi anapata mafunuo yake hasa. Huyu Gabrieli kama ni malaika wa Mungu au ni kitu kingine, yote hayo inategemeana na imani ya mtu. Kwa hiyo tumemaliza Ad-Dhuha ambayo ni sura ya 93. Kama una mawazo juu ya hayo, labda mawazo juu ya jinsi hiyo sura ilivyokuja, kama utaona vipi ambayo inaleta maana zaidi ni huyu mama ambaye alikuwa ni jirani yao, kama ni mke wake, au kama ni hiyo story ya umbwa ambayo inaleta maana zaidi kwako. Acha comment chini, na kama unapenda mafundisho haya au vipindi hivi, click ile subscribe button, hata ile thumbs up inasaidia. Na mpaka hapo tutakapoonana tena, Mungu akubariki sana.